Mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa. Mkurugenzi wa uwekezaji JSM Mhandisi Hersi Saidi amesema ujio wa kocha Kendrick Kaze amezingatia malengo waliojiwekea ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu msimu huu na sio kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba Sport Club. Hersi Saidi amesema kwamba mtaalamu huyo analetwa kwa ajili ya kutengeneza kikosi imara kabisa kitakachorejesha heshima na furaha kwa mashabiki wake wa hapa nchini pamoja na kimataifa. Tunapenda ifahamike kuwa hatumleti Kaze kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba tu. Tuna mechi zaidi ya 33 kwenye ligi. Nia yetu ni kutengeneza timu imara kabisa na yenye ushindani. Maneno hayo ameyasema Hersi Saidi. Aidha, Hersi Saidi amesema ujio wa mtaalamu huyo aliyefanya kazi nje ya Afrika katika nchi za Hispania, Ujerumani na Kanada utawanufaisha wachezaji katika mawasiliano, kwani Kaze anazungumza lugha zaidi ya nne. Kaze anazungumza lugha zaidi ya nne: Kihispaniola, Kiingereza, Kiswahili na hata Kifaransa. Hivyo itawawia rahisi zaidi wachezaji wetu wanaozungumza lugha moja tu kuwasiliana naye katika kutimiza majukumu yao. Uongozi wa Yanga unatarajia kumtangaza Kaze, raia wa Burundi, kuwa kocha mkuu wa timu hiyo, akichukua nafasi ya kocha aliyefukuzwa kazi ama kocha aliyefurushwa na virago vyake, na nafasi hiyo anatazamiwa kupewa Kaze. Mtazamaji wa Raji Fun TV, ni hayo machache tu ambayo nilikuwa nimekuandalia. Kaa karibu zaidi, kaa karibu na Raji Fun TV ili uwe mwanafamilia bora zaidi, uendelee kupata hizi dondoo mbili tatu kwa wakati zaidi. Nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora zaidi.